Yo, yo, what's up my people? Yo, what's good nigga? What's poppin' Rumonge? What's poppin' Bujumbura? Burundi, the heart of Africa. You know what? I'm Ardo promoter, Mr. Connoisseur African Fanwar Ambassador Mhuza Ndabitatano, Mr. Kampizani. Yeah. Reka twakire umuntu adasanzwe ari imbere za kamera za Chris TV, nibaza kuri kuramubona kuri screen, the one and the only Baraka Matunda. Ladies and gentlemen, nimumfashe tumwakire umuririmbyi adasanzwe. Yo, mzee baba, karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Yeah, for the second time here, how do you feel? Unajisikiaje mzee baba?
Nipo salama salimini, namshukuru Mwenyezi Mungu anasaidia mdogo mdogo.
Kabisa, Mwenyezi Mungu anasaidia kabisa.
Yeah. Ndio.
Hivyo unasali ndugu yangu?
Ndio mimi nasali. Yeah.
Hebu tuanze basi, tuombee kidogo hapo tuanze kipindi. Eh?
Sio mbaya.
Eh?
Yeah.
Twende.
Yeah. Nakushukuru Mungu kwa yote, umetulinda kuanzia asubuhi kufika midea ya jioni tukiwa salama, ni kwa juu ya neema yako. Tunasema asante kwa ulinzi wako na neema yako. Tunakuomba utuongoze wakati tunamaliza hiki kipindi, uwe pamoja nasi wakati wote. Amen.
Kabisa, unamaliza kusali ndugu yangu mzee baba.
Yeah.
Mzee unatisha, kwa nini unasali ukishafunga macho basi?
Lazima tufunge macho kwa ajili ya kuonesha heshima mbele za Mwenyezi Mungu.
Oh, pakija mwizi ile anaweza kukuchomoa simu.
Yeah. Sisi hatuamini hivyo. Mtu mwenye imani hata awe kwenye mazingira yote yale magumu ama mepesi, lazima atoe heshima kwa sababu anayetulinda ni Mwenyezi Mungu, maana anatulinda tusivyovijua.
Kabisa.
Kwa kufumba macho ni kawaida sana kwangu.
Kabisa. Kabisa.
Yeah, of course.
Najua yanapita, yanapita.
Najua yatapita tena, yana mwisho, yana mwisho.
Ehe. Kabisa.
Najua yatapita. Yeah.
Kwenye hatua yoyote mzee.
Ya mafanikio, kumbuka kuwasamehe wale wote waliokusalau.
Hey. Yeah. Kabisa.
Yeah.
Mzee baba,
Ndio.
tuingize kwenye kipindi na nyimbo mpya mzee baba. Ile ngoma ni kali.
Yeah. Ndio.
Twende.
Jirani wewe, usipite njia za vichochoro we.
Yeah.
Jirani wewe, usipite njia za vichochoro we.
Yeah.
Nimekusamehe bulewe, sina ugomvi nawe tena, sina ugomvi, sina ugomvi.
Yeah.
Yeah.
Sina ugomvi kabisa. Nyimbo ni nzuri mzee baba.
Yeah. Ndio.
Jirani, kwa nini uliimba jirani?
Niliimba jirani kwa sababu najua tunapoishi mitaani huko kuna shida nyingi tofauti. Unakuta watu hawaelewani. Kwa hiyo nimetaka kuleta funzo, haina haja ya kuchukiana kwa sababu unapokuwa karibu na jirani ni kama familia.
Kabisa.
Unaweza kuwa mbali na familia ama ukaa kwenye nchi nyingine, lakini ambapo unaweza kufikia ukaishi na watu vizuri.
Kabisa.
Ya, kwa jirani ni kitu ambacho kilitokea mitaani huko sehemu mbalimbali, unakuta vurugu, watu wanarumbana. Ya, kwa kuna wakati nipita sehemu fulani nikakuta watu wana marumbano, nikaangalia nikasema, hiki sio kitu kizuri. Ya, kwa nilipofika hiyo sehemu ndio nilipotoa hiyo message ya kusema jirani, sina ugomvi nawe tena.
Kabisa.
Ya, kwa ni wimbo ambao unatufundisha kuwa na upendo, maana ni kitu ambacho hata Mwenyezi Mungu anakipenda sana zaidi.
Kabisa.
Yeah, of course.
Hivi sasa kuna jirani anakuchukia wewe?
Mimi sidhani, ndio unajua mtu hawezi kapendwa na watu wote, lakini sina imani hiyo kwa sababu mimi ni mtu ambao sina shida na mtu, hata kama hakuna binadamu ambaye anakosa mapungufu, lakini 90% sina shida na mtu yoyote mimi.
Kabisa.
Of course, yeah.
Kabisa. Kabisa.
Yeah.
Feedback ni ikoje?
Yeah. Rudia tena.
Watu walipokeaje nyimbo yako?
Ile nyimbo. Ile nyimbo watu waliipokea vizuri, ni message nzuri. Kwa sababu unajua watu cha kwanza wanachokisikiliza ni message. Mambo mengine ni baadaye kuhusu mambo muziki, sijui production, lakini kikubwa naamini kwenye message.
Kabisa.
Yeah.
Mzee, we ni mwimbaji ambaye unapendeza sana.
Ndio.
Hebu nisamee kwanza, umependeza bro.
Asante sana, shukuru. Yeah, ndio.
Kabisa. Huu unyama unautoa wapi?
Ya kupendeza kwangu vyovyote vile, kwanza namshukuru sana bosi wangu Esther Kabwe Foundation kwa sababu ni mtu ambaye anafanya juhudi kwangu ili mradi niweze kuwa hivyo ninavyoniona.
Ndio. Kabisa. Kabisa.
Kwa kama nimependeza, nimenawili ni kwa ajili yake na maombi yenu pia na watu wanaonisupport kwenye kazi yangu.
Kabisa.
Yeah, of course, lakini kichwa ni yeye.
Ndio.
Yeah.
Hivi tuseme kwamba kichwa chako kiko hapa, lakini kuna Kabwe yuko juu ya kichwa chako.
Yes, yeah, yupo kabisa. Yeah.
Anakusaidia kwenye mambo ya muziki tu.
Ananisaidia kwenye mambo ya muziki, pia hata maisha ya kawaida ananisaidia.
Ndio. Ndio.
Yeah, kama mnavyomuona Matunda atakapofika jua ni Esther Kabwe.
Kabwe.
Yeah, ndio.
Hebu tuseme Esther Kabwe yuko wapi?
Esther Kabwe yupo hapa, yupo nje za nchi huko, yupo Canada.
Maana yake diaspora.
Yeah, of course.
Kabisa.
Yeah.
Ni Mrundi au ni mtu gani Esther Kabwe? Tupatie basi.
Yeah, Esther Kabwe, kifupi hilo swali waga sipendi kusema eti ni Murundi ama ni Mtanzania ama ni Mkongomani ama ni Mnyarwanda.
Ndio.
Kifupi ni mtu mwenye makabila yote, lakini kabila lake asili ni Mkongomani.
Ndio.
Ya, lakini mimi napenda sana kumuita mwanamke Simba, na maana ni mama wa kabila zote. Kwa sababu mimi kwenye mazingira aliyonichukua, hakujali nilivyo, alinichukua na akanipenda, moyo ukapendezwa, moyo wako ukapendeza kukua na mimi, kufanya kazi na mimi. Kwa ni jambo la maana sana. Kwa kiufupi yupo vizuri sana zaidi.
Ushawahi kumuuliza nini maana ya Kabwe?
Of course sija kumuuliza. Lakini amani ni jina nzuri sana kama alivyo yeye.
Kabisa.
Yeah.
Unaweza kunionyesha picha yake Kabwe?
Picha ipo, zipo sio moja. Kwenye simu yangu, yani picha ambazo zimejaa ni picha zake. Paka mtu akichukua simu ananiuliza, huyu mtu mbona amejaa simu? Vipi, ni nani? Sema hii ni haki yake. Kwa sababu ninayo sababu.
Kabisa.
Of course, yeah.
Kabisa. Wewe ni mwimbaji ambaye unapenda kutoka hapa Burundi ukaingia kwenye nchi tofauti tena, naweza nikasema nyingi, lakini mimi nchi yenye napenda kuona ni Tanzania, Bongo.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Hebu tuambie Bongo unafanya kazi gani?
Ya kule Tanzania nikiingia nafanya kazi ya uimbaji kama nilivyo mwimbaji. Pia kuwa sana kule ndo nilipozaliwa.
Kabisa.
Ukweli kabisa ndo nilipozaliwa. Lakini unajua wazazi kwa sasa ukiangalia hizi nchi zote tano zina umoja.
Ndio.
Unaona zina umoja, kwa huwezi kushangaa kuna mtoto aliyezaliwa Marekani lakini asili yake anatokea Burundi.
Ndio. Ndio.
Baba yake unakuta ni Mtanzania, mama yake ni Mrundi, labda wazazi wote ni Warundi lakini wameenda wakingali watoto wakikutania huko huko.
Kabisa.
Unaona kama vile unavyoona wachezaji wa nchi wanaitishwa, wanasema huo mchezaji ni asili ya nchi fulani, tunakuja kumjua kwa sababu ya umaarufu wake.
Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo sikushangaze mimi napenda kule ama nilizaliwa kule.
Ndio.
Ni matokeo tu ya dunia. Yeah.
Kazi unapenda kwenda kule kwa sababu ndio ulizaliwa?
Sipendi kwenda kule kwa sababu nilipozaliwa, ni kwa sababu nilipazoea. Pia napaona kama nyumbani kwa sababu nimekulia kwenye mazingira ya kule.
Ndio.
Kwa hapa nakuja kama vile nimekuja kutembea, lakini pia lazima watu wajue kama kuna mtu wetu ambaye yupo nje za nchi ambayo ni asili yetu ambaye anafanya kazi fulani.
Ndio.
Yeah.
Mzee, wewe unapenda kuwa kule na muda mrefu naishi kule.
Ndio. Ndio.
Kwani unaongea Kirundi kama mtu anaishi hapa hapa muda mrefu sana?
Ya, unajua wakati mara ya kwanza Kirundi kilikuwa kinanisumbua, lakini nilijaribu sana, nilijiforce kujifunza vitu kadhaa, ili mradi tu, kwa sababu unajua watu wanaonizoea nyumbani ama kitani ninapoishi wanajua jinsi ninavyoongea.
Ndio.
Kuna wakati yani kuna baadhi ya vitu ambavyo waga wananikosoa, lakini nilijiforce kwa sababu niliona inafaa, kwa sababu mtu anayejielewa huwezi kubezi lugha moja. Lazima ujue Kiswahili, Kirundi, Kiingereza, Kifaransa, yani ujue lugha hata 10, yani kitu kizuri sana.
Kabisa. Kabisa.
Yeah.
Ukiwa kule kuna muda tunapenda kuona mambo yako mengi ya music, mapicha, na mambo mengine kwa sababu unapenda kufanyia kazi kule.
Yeah. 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 Kinacho nipendeza kule ya ni matokeo tu yanatokea, mtu anajisikia kufanya kazi, lakini pia mimi nina kazi zangu ambazo nimewekeza, nimetengeneza na maproducer hapa.
Ndio. Ndio.
Muda sio mrefu kazi zipo nyingi zinakuja ambazo nimemix maproducer wa hapa na kule.
Kabisa.
Ya, zipo kabisa. Ya.
Foundation ni kitu gani kwako wewe?
Foundation ni kitu kikubwa sana kwangu. Ya, ni lebo ambayo naiheshimu tena naipenda. Tena muomba Mwenyezi Mungu azidi kuisongesha mbele kwa sababu imenitoa mbali.
Kabisa. Kabisa.
Nimepata vitu vingi kupitia foundation.
Kabisa.
Nimepata mambo mengi kupitia foundation. Kwa foundation ni kitu cha maana sana kwenye maisha yangu.
Ndio.
Najivunia sana foundation.
Ndio.
Yeah.
Foundation tuseme CEO ni Kabwe.
Yeah, of course, yeah.
Kwenye foundation ni wewe tu au niliona na Kabwe ni mwimbaji?
Ndiyo, ni mwimbaji, sio mimi peke yake, ni yeye na mimi. Ya, pia kuna ibazi, najua Mungu kama kiblesi, kuna ibazi ya watu tena wataweza kuwekwa, lakini sijajua vizuri, lakini na imani mambo yatakuwa sawa. Kikubwa tu ni kutumwombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kutuwezesha. Ya, lakini CEO mwimbaji mkubwa Foundation Esther Kabwe ndo kiongozi wetu, maana ndio aliyoianzisha pia.
Ndio.
Ya.
Maana yake mna mpango wa kuingiza wengine waimbaji.
Ya, ikiwezekana.
Sio wewe pekee.
Ya, ndio.
Kabisa.
Ya.
Ukiwa wewe mwenyewe unajisikiaje?
Nikiwa peke yangu najisikia sawa. Lakini kama pia wengine wakipatikana uwezo ukiruhusu sio mbaya. Maana sisi wote tunafanya huduma moja. Kwa ni vizuri sana mmoja kama amefanikiwa akumbuke mwingine. Ndio tulichoitiwa hapa duniani na ndio kinachostahili. Ya.
Kabisa.
Ndio.
Kuna timu ya foundation
ipo. Ya.
Wanasaidia sana.
Ya, ndio wanajitahidi. Wanafanya. Ndio.
Kabisa.
Ya.
Ile nyimbo, hebu remind me bro, ile nyimbo yako ile nimeanza kuimba.
Najua yatapita.
Yatapita.
Kuna jirani tulimbe yatapita jirani.
Yatapita.
Ndio.
Yatapita. Nani ali director? Alikuwa ni JD Classic.
Ya, JD Classic ndio aliyetengeneza video. Ya.
Mambo alikuwaje basi?
Mambo unajua mambo yalikuwa sawa, lakini sio kivile, kwa sababu kuna changamoto zilitokea kwenye video paka video kufutika, paka tukarudia tena kushuti upya. Kweli ilikuwa ni changamoto kubwa sana kwangu. Yeah.
Tena nilisikia habari eti video mliwekeza hela nyingi ndio ilifutika.
Ndio, tuliwekeza hela nyingi sana, hela nyingi sana kweli ya kabisa. Najua video ikifutika ikirudiwa lazima gharama iongezeke 1 2 3, yani ni vipengele vingi tulivyovipitia kiufupi.
Kabisa.
Kuna mikasa mingi sana.
Pole sana ndugu yangu. Hebu tuambie demo wako yukoje basi?
Mimi bado muda hujafika kweli, bado muda hujafika kwa sababu unajua kabla hujafaulu masomo huwezi kusema eti nimeshafaulu. Hapana. Lakini wakati ukifika nitaweka hadharani, lakini bado kabisa.
Lakini naona wapo wengi tena wanamhitaji Baraka. Wanasema Baraka tunamhitaji Baraka, eh?
Ndio, kunihitaji sio mbaya, lakini labda kwanza ujue wanaokuhitaji na wakuhitaji kwa sababu gani. Je, kama kitu ambacho kinasababisha kuhitaji wakati kipungua ama wakati huna na hicho kitu itakuwaje? Kwa lazima utafute yule mtu ambaye yupo sahihi, ambaye atakuvumilia kwenye shida na raha. Na sio kitu chepesi, inabidi uende hatua kwa hatua.
Kabisa.
Yeah.
Wewe unapenda kutembea naye sasa kikusikia kunaongea mambo kama haya.
Sio mbaya. Na hata kama ingekuwepo nisingekosa jinsi ya kumueleza kwa sababu gani? Sio vizuri kuweka kitu wazi kabla ya muda. Lakini kiufupi hamna. Hamna kabisa.
Mbona akili nyingi ulisoma?
Mimi sijasoma. Nilisoma tu niliishia kwenye sekondari lakini sijafanikiwa kumaliza kutokana na changamoto. Najua kila mtu ana jinsi alivyo na njia alizopitia. Kwa hiyo sikufanikiwa kumaliza, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu ana bless kwa kila kitu. Yeah.
Unahisi hivi sasa uko hapa Rumonge?
Ndio.
Mziki wako unaonaje hapa mtaani? Unasikika au?
Mziki wa Rumonge kifupi, wasanii wanajitahidi, lakini bado kuna vipengele ambavyo vimekosekana. Kuna hatua ambazo kuna vitu inabidi kwanza wajifunze, waelewe mziki ni nini, tunapaswa kufanya kitu gani. Unajua wajue kufanya kitu kwanza kwa mpango, wajue kupanga vitu, wajue yani kuteka social media.
Ndio.
Unaona, kwa sababu nyinyi watangazaji kwanza ndio mnaisababisha sisi tuweze kufika mbali.
Ndio.
Unaona? Na wenyewe sasa inabidi wajielewe.
Ndio.
Ni kitu gani wanapaswa kukifanya. Kuna vitu kadhaa lazima mtu avifikiri mradi kufikia malengo, lakini bado wengine hawajaelewa hivyo vitu. Yeah.
Mbona akili nyingi ndugu yangu?
Ya kifupi najua ya kila mtu anajisa alivyoumbwa na uelewa. Wanasema kwamba Waswahili wanasema kwamba sio kila mzee ni mwenye hekima, maana hata wajinga wanazeeka. Yeah.
Kabisa. Tuseme unatumia nini basi? Sigara, maji, pombe, nini?
Yani namshukuru Mwenyezi Mungu mimi situmii kilevi chochote. Lakini na marafiki zangu ni warevi. Na unaweza akawa shahidi. Ya, lakini situmii kilevi chochote kabisa. Ya.
Haujawahi hata kuonja tu
Yani sijawahi. Sijawahi kabisa. Ya.
Tuweke kwenye vibe basi ya mwisho alafu tumalize kipindi chetu.
Vibe gani?
Tuimbie tu.
Okay. Hamna shida.
Haina maana ukianguka huwezi kusimama, haina maana ukiferi huwezi kuendelea tena.
Yo.
Shida zitakoma, majaribu yatakoma.
Yes, sir.
Wa kumwamini ni Mungu, siamini miungu. Wewe mwamini Mungu. Yeah, mkulima akiwa analima, analima kwa uchungu, ila akivuna, anavuna kwa tabasamu. Mungu akitenda we subiri, asipotenda subiri, anajibu kwa muda wake. Aliyetuumba ni mshindi. Aliyeniumba ni mshindi. Yeah.
Kabisa. Swali la mwisho, Kabwe akikwambia kupeleke Canada, unaweza ukakataa?
Siwezi kukataa kwa sababu katika ndoto zangu natamani sana kukutana naye face to face.
Hujawahi kumuona?
Bado. Yeah.
Kabisa. Mzee baba, acha nikushukuru kwa muda wako.
Ndio. Nashukuru pia.
Kabisa.
Ndio.
Tukutane ingine siku kwenye kipindi.
Ndio.
Kabisa.
Sijali, nahitaji, najua wakati nikirudi nitakuja na vitu vipya zaidi.
Kabisa.
Ndio.
Asante sana.
Yeah.
Yes, reka ndagushimire wewe vizuri murabana natwe, nari kumwe na the one and the only Baraka Matunda.
Matunda.
Yeah. Bend the camera, CP Boy alongside Ardo Promoter, you know what?
Yeah.
Asante sana.